Habari mpenzi mtazamaji wa Tanganyika Online TV, uhali gani? Karibu tukujuze. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amefanya mabadiliko madogo kwa baadhi ya makamanda wa polisi ili kujaza nafasi zilizokuwa wazi. Waliohamishwa ni Naibu Kamishna wa Polisi DCP Saleh Ambika ambaye amehamishwa kutoka Kitengo Maalum cha Upelelezi wa Makosa ya Jinai kwenda kuwa Naibu Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai kuchukua nafasi ya Kamishna Faustine Shilogile aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo ambaye aliteuliwa na kupandishwa cheo na Rais kuwa kamishna wa Kamisheni ya Polisi Jamii. Kamishna Msaidizi wa Polisi ACP Philemon Kahabi Makungu amehamishwa kutoka mkuu wa operesheni mkoa wa Kigoma kuwa kamanda wa polisi wa mkoa huo kuchukua nafasi ya kamishna wa polisi Ramadhani Kingai ambaye alipandisha cheo kuwa kamishna wa polisi na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Kamishna Msaidizi wa Polisi ACP Janeti Magomi amehamishwa kutoka kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya kamishna msaidizi wa polisi ACP George Kyando ambaye amehamishiwa Kamisheni ya Uchunguzi wa Sayansi ya Jinai makao makuu ya polisi Dodoma. Pia kamishna msaidizi wa polisi ACP Alex Mukama ambaye alikuwa mkuu wa upelelezi mkoa wa Shinyanga amehamishwa kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali, usikae mbali na Tanganyika Online TV, nasi tuendelee kukujuza kwa yale yote itakayotufikia mikononi mwetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata taarifa mbalimbali za habari. Langu jina ni Adolf Lodrick.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.